Ebana, msanii na mfanyabiashara Zuena Mohamed maarufu kama Shilole, na yeye ameshare yake ya moyoni kuhusiana na tukio la bidada Swalha kupigwa risasi 7 na mume wake mpaka kufariki dunia, kisha naye mumewe taarifa zikatoka jana kwamba na yeye amejipiga risasi kujiua. So Shilole amenyoosha maelezo kuhusiana na tukio hili, hasa kwa upande wa wanawake kupitia unyanyasaji wa kijinsia mpaka inapelekea haya yote kutokea, wanaume kuwashambulia na vitu kama hivyo. Pia Shilole amefika mbali zaidi kwa kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ibadilishwe sheria kwa wanawake ili iweze kuwapa uhuru zaidi na kuwapa nguvu ili matukio kama haya yasiweze kutokea au kujirudia mara kwa mara. Maongezi zaidi ambayo amesema Shilole haya hapa unayasikiliza kupitia YouTube ya EastAfricaRadio.
Naitwa Shishi, lakini kiukweli hizi taarifa nimezipata na sio kweli kama sio kwamba simfahamu, namfahamu. Mara nyingi tukiendaga kwenye ma event Mwanza nafanya, nakumbuka ashanifanyia makeup mara moja. Kiukweli sisi kama wanawake, na sasa hivi katika nchi yetu tunaongozwa na rais mwanamke, tulikuwa tunaomba sheria mpya itungwe kwa ajili ya kulinda wanawake katika haki kama hizi. Wanawake wengi kwa kweli wamekuwa wananyanyasika sana hizo violence ambazo zinatokea. Mimi pia nilikuwa ni mhanga wa hayo matatizo. Lakini sheria hazichukuliwi ile serious kabisa, yani mambo yanaenda enda tu, mwisho anaenda anakatika, wakati mtu mwingine bado una matatizo, labda una maradhi, una mavidonda bado unaendelea kuyauguza. Sheria bado hazijakomaa vizuri kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie kutunga sheria mpya kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike, kumlinda mwanamke kwenye ndoa, kawaida, maisha ya kawaida, ni sheria mwanamke haipo. Tuondoe hizi, I mean tuondoe huu ukakasi ambao upo kwa sasa, kwa sababu saa hizi yani haswa kwenye ndoa kuna matukio mengi makubwa makubwa sana yanatokea na watu hawasemi chochote. Mambo mengine anaweza tu akasema anaisha kifamilia, alafu mwisho wa siku anaathirika ni mama. Kwa hivyo tuko tunaomba, na vile vile ukiona mama ndani amezidi kumeanza kuwaka moto, kimbia mapema, yani kimbia haraka kabla matatizo hayajakukuta. Sema sometimes ndio hivyo, mtu anajipa moyo kwamba huyu mtu atabadilika, atabadilika, ndio huwezi kujua. Siku anabadilika, anakuja anakutana na shetani, shetani anapita na wewe, hatimaye anaondoka na uhai wako. Kwa hiyo tujitahidi sana wanawake kusema kukataa, yani kama unaona mtu ana tabia ya mkono na nini, ni bora tu kakimbia, ni bora ukapambane na maisha yako, kwa sababu kama Mungu hajakuumbia huyo mtu basi, maana unaweza kukuta kama hivi dada aliyomkuta, yani dhiki ya maisha ya nyumbani yanakupelekea uendelee kukomaa na mwanaume ambaye anaendelea kukunyanyasa. Na kwa kweli haikubaliki swala. Kwa hiyo mimi niko kama mwanamke mtetezi wa wanawake wenzangu, niko namuomba Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie kuunda sheria mpya inayomtetea mwanamke hivyo.